إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، إن الرسول صلى الله عليه وسلم وقف بمنى في يوم الحج الأكبر، في يوم النحر، فقال مستفهما لأصحابه صلى الله عليه وسلم. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisimama Mina katika siku ya hija kubwa ambayo ni siku ya kuchinja, siku ya sikukuu ya Eid al-Adha. Alisimama hali ya kuwa anawauliza swala masahaba wake, kwambia ayuha nasu, enyi watu, ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? As-sahabatu radhiyallahu anhum ya'lamuna anna ash-shahra huwa Dhulhijja. Masahaba walikuwa wanajua kwamba mwezi wanaouliziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwezi gani. Wao walikuwa wanajua kwamba ni mwezi wa Dhulhijja, lakinnahum ta'adduban ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa iqtida'an bih qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Lakini katika hali ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika hali ya kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bo walijibu Allah na mtume wake ndio wanaojua ni mwezi gani huu. Allah na mtume wake ndio wanaojua ni mwezi gani huu. Dhannu annahum sayusammi bighairi ismi, kwa kudhani masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi ule wa Dhulhijja atauita jina lingine lilokuwa sio jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, alaysa Dhulhijja, alaysa shahru Dhulhijja, je, huu sio mwezi wa Dhulhijja? Alaysa Dhulhijja, sio mwezi huu Dhulhijja? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndio huo Dhulhijja, ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu, wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaysa albalda, sio balda hii almakkatul mukarrama, bimaana ni Maka ambayo ni tukufu, sio albalda? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndiyo huo albalda, ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza tena, kala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu yaumin hadha, ni siku gani hii? Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam, wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaysa yauman nahr, je, sio siku ya kuchinja hii? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndiyo ewe mjumbe wa Allah, ndiyo siku ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, ka hurmati shahrikum hadha, fi baladikum hadha, fi yawmikum hadha, hakika ya damu zenu na hakika ya mali zenu na hakika ya heshima zenu ni haramu juu yenu kumwaga Damu, kuchukuliana mali, kuvunjiana heshima ni haramu, kama ilivyokuwa ni haramu na kama ilivyokuwa ni tukufu siku hii ya leo, mwezi huu ambao mnao na katika mji huu, ni haramu kufanya jambo lolote lile ambalo linaenda kinyume na sheria. Kwa hivyo ndio utukufu wa mali na heshima na damu, utukufu wake ndivyo ulivyo. Na katika riwaya hii ikaja wa a'radakum, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Akataja Mtume sallama wa a'radakum, na heshima zenu. Hii ni riwaya ambayo ni muttafaqun ala sihhatiha, imewafikiana kwamba ni riwaya sahihi kwa kutaja vitu vitatu: inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, hakika damu zenu na hakika mali zenu na hakika heshima zenu. Vitu hivi vinataka vihifadhiwe na vilindwe, na ni haramu kuchupia mipaka katika chochote katika hivi, kama ilivyokuwa ni haramu kuchupa mipaka katika mwezi huu, kuchupa mipaka katika mji huu wa Maka, na kuchupa mipaka katika siku hii ya leo ambayo inaitwa Yaumun Nahri na inaitwa Yaumul Hajji Akbar, ni siku ya hija kubwa, kwa sababu matendo mengi kabisa ya hija yanafanyika siku ile ya sikukuu. Kwa ajili hiyo ikaitwa Yaumul Hajji Akbar, siku ya hija kubwa. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelizungumza kwa kulikemea sana jambo la kumwaga damu, akilitaja mwanzo akalitanguliza damu zenu. Kumwaga damu ni katika jambo ambalo ni baya sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuwaumba malaika, alipotaka Allah kumuumba binadamu, aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kuumba katika ardhi, nataka kuumba khalifa, awe ni msimamizi wa ardhi, ni kiumbe hiki. Malaika walisema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kujalia katika ardhi, unataka kuweka katika ardhi wale ambao watafanya ufisadi katika ardhi na kumwaga damu. Wayasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi ya Rabbi tunakusabihi wewe kwa sifa zako njema na tunakutakasa wewe. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema mimi ninajua yale ambayo hamyajui. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ninayajua yale ambayo nyinyi hamyajui. Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba mwanadamu. Mwanadamu huyo ameumba awe ni khalifa katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba na Iblis. Iblis akamshawishi baba yetu Nabii Adam, na akawashawishi vile vile watoto wake Bani Adam kama alivyoshawishiwa Nabii Adam, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwajaribu watu. Kwa hivyo katika jambo la damu, inqasama an-nasu ila fariqaini, watu wamegawika makundi mawili. Ila qismin yahtarimu ad-dimaa wa yahtarimu an-nafsa al-insaniya, kuna kundi ambalo wanaheshima vizuri na wanalinda vizuri na wanajali utu na ubinadamu, wanajali na wanaheshimu damu za mwanadamu. Kuna kundi moja la namna hii, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kuna kundi moja hili wanasema, ikiwa utanyoosha mkono wako ili uniue, basi mimi sitanyoosha mkono wangu ili kukuua wewe, kwa sababu mimi ninamwogopa Allah Mola wa ulimwengu wote. Wa ila fariqin, na kuna kundi lingine, fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Mtu, kuna kundi lingine nafsi yake inamzaini na inamshawishi kumuua mwenzake na kunyosha mkono wake akathubutu kumuua mwenzake. Kwa hivyo ikasama nnasu ila qismaini, watu wamegawika katika makundi mawili, ila qismin yahtarimu dimaa wa yahtarimu nafsa al-insaniya. Kuna kundi wanaheshimu damu na wanaheshimu ule ubinadamu wa mtu, wanaogopa kumwaga kwa sababu watakuja kuulizwa siku ya Kiyama.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama yusawiru lana suratan, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuwekea picha mar'iyatan min ahli al-mawqif, min ahli al-mashhad yawm al-qiyama. Picha hii wataiona watu wote waliosimama katika uwanja wa hesabu siku ya Kiyama. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yati al-maqtulu yawm al-qiyamati rafi'an yadahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuja aliyeuliwa siku ya Kiyama, akhidhan ra'sahu biyadihi, kichwa chake amekichukua yule aliyeuliwa, amekichukua na amekinyanyua juu katika mkono wake. Mukabbiban yadahu al-ukhra al-qatil, na mkono wake mwingine kamkamata yule aliyemuua. Wayaqulu rabbi is'al hadha limadha qatalani, na huku anasema ya Rabbi muulize kwa nini kaniua. Araaita insanan waqifan bighairi ra's, je, umemuona mtu amesimama wakati hana kichwa? Kasimama na kichwa hana. Anasema wadimau tasilu kal anhar, na damu yake inamwagika kama mito ya maji inavyotiririka maji. Kasimama watu wote wanamuona, na huku anasema ya Rabbi muulize kwa nini kaniua. Atasema nini mwanadamu wakati huo? Atasema nini mwanadamu wakati huo? Lianna sayati ala nnasi kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu itakuja siku katika watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, la yadri alqatilu fima qatal wala almaqtulu fima qutil. Mwanadamu watakuja siku ya Kiyama, na hivi ndivyo hali ilivyo. La yadri alqatilu fima qatal, itakuja zama yule muuaji hajui kwa nini mpaka nikaua mimi, wala almaqtulu fima qutila, wala yule aliyeuliwa kwa nini kauliwa. Inakuwa ni fujo tu katika nchi, ni fujo tu katika ardhi. Aliyeua hajui kwa sababu gani yeye akaua. Pindi kama utamuuliza ehe, kwa nini ukamuua huyu, hana jawabu la kusema. Na yule aliyeuliwa, pindi kama utamuuliza kwa nini ukauliwa, hana jawabu, anaona amedhulumiwa tu. Hivi ndivyo hali leo tuliofikia, ndugu Islamu. Matukio ya ajabu ajabu tulikuwa tunasikia nchi za mbali tuko, nchi za mbali zilizokuwa hazina dini, tunasikia fulani kauliwa, fulani kauliwa, fulani imemwagwa damu yake. Lakini leo tunaona katika maeneo yetu, katika mazingira yetu ambayo tunayo leo, ikifika baada isha, basi uingie nyumbani mwako, na ukiingia ndani mwako vile vile hakuna salama. Sio kwamba baada isha umeingia ndani utaona labda utaamka salama, hakuna salama. Vijana wadogo wadogo leo imekuwa ni desturi tu kusimama katika mabarabara, wanaangalia chombo cha maringi mawili, mtu anampiga kamba, anaanguka, wanampiga na mapanga, wanachukua alichonacho na Vespa au kama ni Honda pikipiki wanachukua. Imekuwa ni jambo la kawaida, imefika. Na ukija kuuliza utakuta ni watoto majina yao ni ya Kiislamu. Mpaka inafika hatua ya kusikitisha kupita kiasi, mtu na mke wake anasimamishwa na Vespa, anaambiwa, vijana wanamwambia chagua unachotaka, ima chukua Vespa mke umwachie hapa, au chukua mke Vespa uiache hapa. Imefika hatua hii, imefika katika hali hii, hali mbaya. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawafikiri kwamba watafufuliwa liyaumin adhim, katika hiyo siku kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimamishwa watu mbele ya Mola wa ulimwengu wote, kila mmoja alipwe lile alilolifanya, kila mmoja alipwe lile ambalo amelifanya. Hali ni mbaya, hali imefika katika hali hii. Leo ukisalimika nje baada ya isha unagongewa ndani ya nyumba yako. Hivi karibuni jana tu tayari mtu amefariki, kachukuliwa ndani ya nyumba yake, katolewa katika nyumba yake, jirani yangu, kapigwa mapanga, kapigwa aliyopigwa, miguu mikata, halafu akatupwa katika msitu. Kwa hivyo jana usiku amefariki. La yahtarimuna dimaa alinsania, kuna kundi hawaheshimu damu ya Kiislamu, damu ya mwanadamu hawaheshimu kabisa. Hawafikiri kwamba yote mtu anaofanya Ataenda kulipwa. Hata ukiona wewe hujaonekana, lakini Allah ndiye anayeona. Hata ukiona hujaonekana, Allah yeye ndiye anayeona. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, wanaogopa watu wala hawamogopi Allah wakati Allah yuko pamoja nao. Pengine mtu anaweza kumpiga mwenzake akajificha katika uso wake asionekane, kwa hivyo anaogopa watu wasimuone, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakuona. Wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum, haogopi Allah, hamuogopi wakati Allah yuko pamoja nao. Ndugu Islam, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau anna ahla as-samai wa ahla al-ardi ishtaraku ala qatli muslimin au ala qatli 'abdin mu'minin lakabbahum Allahu fi an-nar, la akabbahum Allahu fi an-nar. Lau viumbe wa mbinguni na ardhini wote kama watashirikiana juu ya kumwaga damu ya Muislamu, basi Allah wote atawaingiza katika moto, wala hatojali wote kama watashirikiana viumbe wa mbinguni wote na viumbe wa ardhini wote washirikiane juu ya kumwaga damu ya Muislamu mmoja, basi Allah wote atawaingiza katika moto, wala hatojali chochote, wataingizwa wote katika moto. Leo imekuwa kumwaga damu, ukifika wewe usiku ukiamka salama, basi ni bahati yako. La yahtarimuna dimaa al-insania. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Mina anawahutubia watu wote, ayuha nasu, enyi watu. Ni watu wote wanahutubiwa maneno haya ili wapate kuheshimu damu. Aliyedhulumiwa atakuja siku ya kiyama aambiwe, ayuha almadhlumi taqaddam, ewe uliodhulumiwa njoo. Ayuha dhalimu la tatakallam, na ewe uliyedhulumu, uliyemwaga damu kwa sina haki ya kumwaga damu, la tatakallam, usiseme chochote. Kwa hivyo ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo kuna kundi la yahtarimuna dimaa al-insania wala yahtarimuna an-nafs al-insania, hawaheshimu na ile damu, wanaona ni jambo la kawaida tu kumwaga damu. Mtu inamjia nafsi yake nataka nimwage damu, anamwaga damu. Ni masala makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho mtu anakuja kichwa chake kakishika na kichwa chake mkono wake mwingine kamshika yule aliyemuua, na anasema ya Rabbi is'aluhu fima katalani, muulize kwa nini kaniua. Utajibu vipi? Na hadithi ni sahihi, akhrajahu Ibn Majah wa An-Nasa'i, amesimulia Imam Ibn Majah na Imam An-Nasa'i min hadithi Ibn Abbas, katika hadithi Ibn Abbas, wa sahahu Sheikh Al-Albani, na Sheikh Al-Albani hadithi akasema ni sahihi. Kwa hivyo tuhakikishe jambo la kumwaga damu tulifahamu, na mtu alitie katika nafsi yake kwamba ni jambo kubwa sana, asione kwamba ni jepesi jepesi tu, ni jambo kubwa sana. Tulizungumza hili ni sawa, iwe ni damu ya Muislamu, iwe ni damu ya kafiri, iwe ni damu yoyote pasina haki, bighairi haki, kwa sababu kuna bighairi haki, kuna kwa haki. Kama ni kwa haki sawa, lakini ikiwa min ghairi haki, pasina haki, basi ni masulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Inna amwalakum, inna dima'akum wa amwalakum, hakika ya damu zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja na mali, wa amwalakum, hakika ya mali, hakika ya damu zenu pamoja na mali zenu. La yahillu limar'in an ya'khudha mala akhihi shay'an illa bitibi nafsin minhu, si halali kwa mtu kuchukua mali ya ndugu yake isipokuwa kwa mapendekezo yake, iwe mwenyewe amependa mali ile kuchukua mtu huyo. Lakini kinyume cha hivyo, kwa hakika yeye anafanya jambo la haramu, si halali. Hadha Sa'id ibn Zaid wa huwa min ahadi al-mubashirin bil janna. Sa'id ibn Zaid Ni mmoja katika waliobashiriwa pepo, katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Zawat imra'atun annahu akhadha ardan bighairi haqqi, mwanamke mmoja amedai kwamba Said bin Zaid radhiallahu anhu kachukua mali pasina kuwa na haki. Amedai mwanamke huyu kwamba Said kachukua ardhi yake pasina kuwa na haki. Mwanamke ambaye aitwa Arwa akasema na akamshtaki kwa kazi wakati ule. Walamma waqafa Said baina alwali, Said bin Zaid aliposimama mbele ya kazi, anaambiwa inna hadhihi almar'a tazumu, hakika huyu mwanamke anadai annaka iktasabta ardhaha, kwamba wewe umeichukua ardhi yake kwa dhulma. Said bin Zaid akasema, ana ardhi yake nichukue mimi? Wa ana alladhi yarwi ani nabii sallallahu alayhi wasallam qawla, na mimi ni yule ambaye nimepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake isemayo, man iktasaba shibran min ardhin sawaqahu sab'a ardina min yawm alqiyama. Man iktasaba shibran min ardhi, mwenye kunyang'anya kipande kidogo cha ardhi kwa dhulma, akachukua kipande kidogo kwa dhulma, tuwiqahu sab'a ardina yawm alqiyama, atakuja tuishwa siku ya kiyama vipande saba vya ardhi. Yeye akanyang'anya kipande kidogo, shubiri moja tu, vitakuja tuishwa, ageuke, vigeuzwe iwe ni vipande saba siku ya kiyama, atishwe navyo katika mgongo wake, abebeshwe katika mgongo wake. Mimi nimchukulie kipande chake cha ardhi, hali ya kuwa mimi ndio nilipokea hadithi hii. Wama dhalika famaddat fahuwa laha, pamoja na hivyo yale mwanamke aliyodai kwamba ni ardhi yake, basi namwachia yeye, wallahi namwachia yeye, wallahi la as'aluka ba'da dhalika bayina, wallahi sikutaki ewe jaji, ewe hakim, sikutaki kwamba umtake alete ushahidi. La as'aluka ba'da dhalika burhana, sitaki atoe dalili. Amma Saidun tawajjaha ila rabbih tabaraka wa taala, ama Said bin Zaid radhiallahu anhu alielekea kwa Mola wake akasema, Allahumma la tumitha, ya Rabbi usimfishe huyu mwanamke huyu, hatta tadhhaba basaraha, mpaka macho yake umpofue, watajala qabraha fi baitiha, na ulifanye kaburi lake liwe hapo hapo nyumbani kwake. Falamma kaburat, alipokuwa mtu mzima mwanamke yule, adhhaba Allahu basaraha, Allah akampofua macho yake. Wadhata yaumin, na siku moja, bighairi qaidin, kanat bighairi qaidin, alikuwa hakuna yule anayemuongoza katika njia. Fawaqa'at fi bi'rin kanat hunalika, akaanguka katika kisima ambacho kilikuwepo katika bustani ya nyumba yake. Fakanat qabraha, ikawa ndiyo kaburi lake. Ana mimi nimchukulie ardhi yake? Wa ana alladhi yurwa ani nabii wa ana alladhi yarwi ani nabii sallallahu alaihi wasallam qawla, na mimi ndiye niliyepokea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iktasaba shibran min ardhin tuwiqahu sab'a aradina min yawmi al-qiyama, anayenyang'anya kipande kidogo cha ardhi Allah atamtwisha vipande saba yauma al-qiyama, siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqi wattaqi da'wata al-madhlumi, na iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim min hadithi Muadh bin Jabal, hadithi ambayo inatoka kwa sahaba Muadh bin Jabal. Wattaqi da'wata al-madhlumi falaysa bainaha wa bainahu hijabun, haina pazia dua hiyo baina yake yeye na Allah, haina pazia, Allah moja kwa moja anaikubali. Kwa hivyo Said bin Zaid baada ya kumshtakia Allah na akafanya vile vile alivyomshtakia, tunaona ni jambo jepesi tu, tunaona ni jambo jepesi tu mtu kuchukua mali ya mwenzake, ima kwa ujanja au kwa nguvu. Ima kwa ujanja, nikopeshe milioni 60, baada ya siku 3 4 nitakuletea, mpaka anafariki haleti. Tunaona jambo jepesi tu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuhakikishe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazungumzo aliyoyazungumza katika siku ile Yaum al-Hajj al-Akbar, ni siku ya hija kubwa, ni hija yake ya mwisho. Hakukaa baada ya mazungumzo mazito namna hii, hakuishi isipokuwa ameishi siku 80 tu.
Ameishi siku 80 toka fariki, lakini ujumbe ambao ameutoa kwa watu wote, ayuha nas, enyi watu, ni sawa Waislamu au sio Waislamu, wanapewa maagizo haya, watu wasile mali ya dhulma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ibn Majah na Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona tende katika mto wake, katika mchago wake anaolala, akaona koko ya tende, anataka kuila, kabla haijafika mdomoni Mtume akaiacha, akasema laula ana akhafa an takuna min tamri sadaqati la akaltuha, lau mimi ningalikuwa siogopi kwamba ni tende ya sadaka basi ningaliila. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu kwake yeye kula sadaka. Kwa hivyo anasema ingalikuwa siogopi mimi kwa tende ya sadaka ningaliila. Kwa mani alladhi yati ila tamri fi firashi nabii sallallahu alaihi wasallam, nani atakayeleta tende katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Walakinahu huwa alwara, lakini ni uchamungu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakula kama vile vile alivyokuwa As-Siddiq, mara moja amekula chakula halafu akaingiza vidole akavitoa kwa shubha tu ambayo ilipatikana, shubha ambayo ilipatikana katika chakula kile. Alipoulizwa akasema, hakika nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote yule ambaye nyama yake itakulia au imekulia nyama yake katika chakula cha haramu, basi moto ni aula kwake yeye. Ayulaha min nabata min haram min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote ile ambayo imekulia kutokana na haramu, basi moto ni aula kwake yeye kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vitu vitatu, lakini namalizia kutokana na muda ya vitu viwili. Inna amwalakum wa a'radakum, inna dima'akum wa amwalakum, hakika ya mali zenu na hakika ya damu zenu pamoja na mali zenu ni haramu kuvichupia mipaka vitu hivi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala abdika rasulika nabiyil.